Basi ni sawa pia. Wakati nasubiri kuona majibu yako kupitia sehemu ya maoni hapo chini, tuzungumze pia kwenye mzozano na mgongano wa kimawazo ambao unaendelea mpaka sasa hivi, mjadala fulani hivi wa kwenda kupitia mtandao wa kijamii huko Instagram. Raia wamewasha moto, wanamkumbusha pia mzee baba Vincent Ray Kigosi na mzazi mwenzake Chuchu Hans kwamba mmejisahau sana mpaka mmepigwa chini, yani kikono fulani hivi baada ya kupotea kwa muda mrefu. Unafahamu kijana wetu Jaden ambaye walimpata wazazi hawa wawili, yani Vincent Kigosi pamoja na Chuchu Hans, ni kijana ambaye amesumbua sana, yani ni mtoto ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa. Unajua zile kuna jamii wanasemaga hivyo kwa muonekano ambao alikuwa nao na vile ambavyo wazazi wake walikuwa wanamlea, ikapelekea pia mpaka kupata ubalozi na madonge manono sana tu, kwa sababu ukipata ubalozi maybe wa kuvalishwa kuwakilisha maduka fulani hivi inasaidia hata mtoto, unakuta mtoto mdogo lakini anaweza mpaka kujisomesha kupitia ile michongo ambayo anakuwa anaifanya. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi ukichukulia vile ambavyo kijana alikuwa amekuja vizuri na raia wamempokea kwenye soko la Bongo hapa, na Bongo kitu kidogo huwa kinakuwa na vitu vikubwa ndani yake, sijui unanielewa hapa. Asa Leisi kajisahau kijana sasa hivi hatumuoni kwenye zile mikato, sijui labda ni ile kumzoea mtoto, alikuwa na moto wakati mdogo na nini, and mtoto alikuwa anakimbiza ise. Hii hatuwezi kuiwekea unafiki kabisa, na nimeona pia raia wengi wanahoji kwamba oya Vincent mwanetu yuko wapi? Na wengine pia wamekuwa wanamlaumu Chuchu Hans kwamba tumuoni kijana wetu kwenye mikato yake ile, na wako watu walianza kuenjoy vile ambavyo kijana anavalishwa, lakini imekuwa bahati mbaya sasa hivi hatumuoni tena. Hii imeleta gumzo kidogo, raia wanahoji. Enda kupitia pia Gossip Unlocked tutakufahamisha nafikiri siku zinavyozidi kwenda kijana yuko wapi. Sasa hivi Jacline Wolper ndo dada ambaye raia wamempachika kile cheo cha Jaden. Mtoto wa Jacline Wolper ndo kapachikwa kile cheo cha mtoto wa Vincent Kigosi. Yani ni hivi, ngoja nikurahisishie hapa, unajua vitu vingine hivi. Yani sasa hivi mtoto wa Jacline Wolper ambaye walimpata hivi juzi kati, yeye pamoja na braza kaka Rich Mitindo, and ni mtoto ambaye amekuwa ni mdogo, na nafikiri jana ametimiza pia ilikuwa ni birthday yake I think. Yes, Jacline Wolper alieleza mengi sana. And raia wakasema da, kijana bwana anapendeza, kijana anaupiga mwingi, na huyu ndo akachukua mikoba ya yule mtoto wa Ray wa Vincent Kigosi pamoja na Chuchu Hans, kutokana na hivi ambavyo yeye anatupia kodi, unajua zile asa, unajua wabongo wakiamua kushikia jambo bango lazima ukubaliane nao tu. Na unaweza pia kuzungumza na mimi sehemu ni moja tukajadili tu sehemu ya maoni hapo chini sasa hivi, ukaniambia unadhani ni kweli Jacline Wolper amechukua nafasi ya Ray ama Vincent Kigosi kwa mtoto wao? Yani hawa wazazi wawili Rich Mitindo na Jacline Wolper amechukua nafasi ile ya kina Ray na mtoto wao ambao ilikuwa inasumbua hapa Bongo. Siku baada ya mbili ulikuwa unamuona mtoto wao ile akiwa amekula kodi kali na amependeza, lakini akiwakilisha baadhi ya maduka, na wako watu wanasema mtoto kiukweli ametoka chicha, yani ni very handsome boy. Sasa haonekani sasa hivi, inawezekana pia muda wa kusoma na mambo mengine yameingilia hapo kati, lakini kwa sababu GOSSIP Gossip Unlocked tuko, tutafuatilia hili pia kwa kufahamisha kijana yuko wapi na kwa nini haupigi mwingi sasa hivi kama zamani. Sasa hivi unaambiwa huyu kijana hapa wa Jacline Wolper ndio kijana ambaye anaupiga mwingi sana sasa hivi, yani vile ambavyo anatupia kodi, vile ambavyo anawaka. Jacline Wolper anamuita Mr. Mizula, nafikiri amekuwa akimvalisha sana Mizula naye inawaka, anapendeza sana. Sasa sio mbaya nikifahamu pia mtaani kwako majirani zako wanazungumza nini kuhusu mwanao. Ni vile pia naye anaupiga mwingi au kwa sababu wewe sio celebrity inabidi tukaushe tu. Ni vizuri lakini tunajifunza namna ya kuwalea watoto zetu mtaani kwetu huku, ikiwa tunajifunza kwa wale ambao wamefanikiwa, watu kama kina Vincent na kina Jacline Wolper and hivyo yani. Kwa hiyo tupo na cha kujifunza. Hawa sio wanaitwaga vioo vya jamii hawa, yani kioo cha jamii tunajifunzia hapa sisi. Kuna jamaa alisema kioo ndo kilivyo bana, yani ukikichekea kinacheka, ukinuna nacho kinanuna. Hapo mimi nimetupia la kwangu tu, lakini cha msingi basi ni maoni yako hapo down, afu twende sawa. Inaitwa Gossip Unlocked, tunasubiri hayo ya kwako, lakini nimekurahisishia wewe pia kuweza kumaliza mgogoro ambao raia wako nayo sasa hivi, mjadala huu kupitia social networks. Unadhani ni kweli kijana wetu Jaden amepigwa chini sasa hivi na mtoto wa Jacline Wolper? Haya ya kwao raia, unaona ya kwako pia. Twende sawa, sehemu ni moja hapo down tunaweza tukazungumza. Mimi napita na jumbe zenu. Naitwa Samba and I will be back here soon.
Baada ya dakika chache tunarudi hapa kufahamisha mengine kibao. See you and next time.